Leo nimeona nizungumzie moja miongoni mwa maradhi makubwa sana na yenye madhambi makubwa sana mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dhambi hili ambalo nitalizungumza leo, wengi miongoni mwetu tunalo, au maradhi haya tunayo. Tunatofautiana daraja tu, lakini vile viashiria vya maradhi vipo miongoni mwetu. Kwa hiyo ni muhimu mimi na nyinyi ndugu zangu Waislamu tuweze kujichunguza na kuelewa alama ambazo zinaashiria uwepo wa maradhi haya katika maadili yetu, katika matendo yetu na katika nyoyo zetu. Maradhi ambayo nitayazungumzia leo ni maradhi makubwa kuliko niliyozungumzia katika darasa iliyopita, na dhambi zake ni kubwa sana mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, bali ni maradhi ambayo yanamtoa mtu katika mila ya Kiislamu, na hii ni hasara kubwa sana, kwa sababu miongoni mwa watu watakaohasirika zaidi ni yule ambaye anakwenda mbele ya Mwenyezi Mungu akidhania kwamba yeye ni Muislamu, akidhania kwamba atakuwa katika kundi la Waislamu, lakini kumbe alishatolewa siku nyingi kabisa, hana habari. Kwa sababu Mwenyezi Mungu hakwambii kwamba bwana nimekutoa katika Uislamu sasa usiswali. Hakwambii hivyo, utakuja kushtukia tumefika mbele yake huko katika listi ya Waislamu. Amekutoa kwa sababu gani? Hukuwa unaelewa athari ya yale unayofanya na haya madhambi ya aina hii. Kwa hiyo tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala, mimi na nyinyi ndugu zangu, Mwenyezi Mungu atuepushe na maradhi haya ya nyoyo ambayo kusema kweli ni makubwa na yanaweza kututoa katika Uislamu wetu. Maradhi ya leo ambayo nitayazungumzia ni maradhi ya kiburi. Kiburi. Haya ni maradhi mabaya sana. Tulisema katika darasa iliyopita husda ni maradhi mabaya, lakini kibri ni mbaya zaidi kuliko husda. Kibri ni maradhi yanayoangamiza, lakini vile vile ni maradhi ambayo yanakufanya uchukiwe na watu wote, na kama yuko atakayekupenda basi anakupenda kwa ajili ya maslahi, lakini akiitwa pembeni akiambiwa unamuonaje fulani, hasa hakuna jitu la hovyo kama lile, lakini akiwa na wewe atakusifia sana. Kwa hiyo kibri ni hakuna mtu anampenda mtu mwenye kibri hata siku moja. Ndio maumbile jinsi yalivyo, kwa sababu mtu mwenye kibri huwa daima anajiona yeye yuko juu ya watu wote. Sasa hakuna mtu ambaye anakubali kuwa na mtu mwenye sifa ya aina hii akampenda, bali lazima atamchukia. Kwa hiyo ni maradhi ambayo kwanza unachukiwa na wanadamu wenzako, lakini pili, na ndio baya zaidi, unachukiwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu hampendi mtu mwenye kibri. Lakini dhambi ya kibri, mtu kuwa na kiburi, ni kubwa kuliko hata dhambi ya shirki. Subhanallah. Kwa hiyo katika uelewa wetu tunafahamu kwamba miongoni mwa dhambi kubwa kabisa ni dhambi ya shirki. Na hata kusoma hadithi nyingi za Mtume sallallahu alaihi wasallam anazungumzia madhambi saba yenye kuangamiza. Itaanza ya kwanza kuua nafsi, itakuja ya pili ya shirki billah. Kwa hiyo ni daraja kubwa sana. Lakini kufikia kwamba kibri ikawa ni dhambi kubwa kuliko shirki, hii inaonyesha athari ya madhambi haya ilivyokuwa mbaya kwa Muislamu kuweza kusifika na sifa hii ya nini? Ya kibri. Kwa nini kibri imekuwa ni dhambi kubwa wakati mwingine kuishinda shirki? Kwa sababu shirki ni mtu kumpa sifa asiyekuwa Mwenyezi Mungu, kumpa sifa za umungu, akamshirikisha Mwenyezi Mungu na asiyekuwa Mungu, na huyu asiyekuwa Mungu akampa sifa kama za Mungu. Mathalan, akamuomba amuingize peponi, akamuomba amfungulie milango ya riziki, akamuomba sijui ampunguzie maumivu, akamuomba, anamuomba mwanadamu mwenzake. Huyu amefanya shirki kwa sababu amempa binadamu mwenzake sifa ambazo hastahiki kuwa nazo. Hii sifa ni za Mwenyezi Mungu peke yake. Sasa hii ni maana ya shirki. Lakini kibri ni mtu kumnyang'anya Mwenyezi Mungu sifa zake. Huyu mshirikina anakiri Mungu yuko, lakini sasa anachukua baadhi ya sifa za Mwenyezi Mungu anampa mwingine. Kibri, mtu sasa hivi anamnyang'anya Mwenyezi Mungu sifa zake, anazifanya za kwake yeye, yaani anakuwa Mungu mtu. Hapa ndo wanachoona wakasema kibri inakuwa ni kubwa kuliko shirki, kwa sababu ni mtu anapambana moja kwa moja na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Katika hadithi ya Abi Huraira radhiyallahu anhu, Anasema, amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam, al-kibriyau ridai. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika hadithi al-Qudsi, al-kibriyau ridai, kiburi ni shuka yangu, ni vazi langu. Maneno ya Mwenyezi Mungu. Na tukisema Mwenyezi Mungu anashuka na vazi, taban Mwenyezi Mungu hafananishwi na kitu chochote. Kwa hiyo tunakiri kama alivyosema yeye mwenyewe kwamba kiburi ni shuka yangu ninayojifunika, ni vazi langu ambalo nalivaa. Kwa hiyo anatakiwa kusifika na kibr, almutakabbir ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala peke yake. Na hapo wanachuoni wakasema sifa zingine Mwenyezi Mungu anaweza kushirikiana na mwanadamu katika sifa zile. Ukisema Muhammad ni mkarimu sana, ukarimu ni sifa ya nani? Ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini haikatazi mwanadamu akaitwa mkarimu. Sasa bwana wewe mkarimu sana, wewe bwana msamehevu sana bwana, unakosewa lakini unasamehe tu, wewe una huruma sana. Hizi ni sifa za Mwenyezi Mungu, lakini mwanadamu anaweza kasifika nazo katika level ya mwanadamu. Lakini ukisema kiburi, hii Mwenyezi Mungu amesema ni vazi langu mimi peke yangu. Sasa wewe ukichukua ukisema mimi na kiburi, au ukachukua sifa za kiburi zikawa ndio maisha yako, maana yake umemnyang'anya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala sifa ya kwake peke yake, umeichukua na wewe. Hapa ndo ukubwa wa dhambi unapokuja. Mwenyezi Mungu anasema al-kibriyau ridai, kiburi ni mavazi yangu, wal-azamati izari, na utukufu ndo shuka yangu ninajifunga. Faman naza'ani, yoyote yule atakayeninyang'anya, wahida minhuma, moja katika sifa hizi mbili, qadhaftuhu finnar, adhabu yake nitamtupa katika moto wa Jahannam. Kwa hiyo ukipenda utukufu, ukitaka kibri, kuwa wewe ni bora kuliko watu wengine katika eneo lolote lile, wenyewe uelewe kwamba umeingia katika mipaka ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na amesema mtu atakayepambana na mimi katika maeneo haya mawili nitamtupa katika moto wa Jahannam. Kwa hiyo kibri ni sifa ambayo hatakiwi kusifika nayo isipokuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala peke yake. Imamu Ibn al-Qayyim katika kitabu cha Madarij as-Salikin, mmoja katika wanachuoni wakubwa kabisa, anasema sami'tu Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah, nilimsikia Sheikh wa Uislamu Ibn Taymiyyah rahimahullahu yaqul, akisema atakabbur sharrun min ash-shirki, mtu kuwa na kibri ni uovu mkubwa kuliko shirki. Fa innal mutakabbir yatakabbar ala ibadati llahi ta'ala, kwa sababu mwenye kibri anafanya kibri katika kutii na kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wal mushrik ya'budu Allaha wa ghaira, lakini mushrik anamwabudu Mwenyezi Mungu lakini anamwabudu vile na asiyekuwa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah anasema kwamba al-kibr au atakabbur, sifa ya kibri ni kubwa kuliko sifa ya shirki. Sasa kiburi ni nini? Tunasema kibri, sifa ya kibri nini maana yake? Ainisho la kiburi ni nini? Katika hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ilipokewa na Imam Muslim kutoka kwa Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu, anasema Abdullah ibn Mas'ud, anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, la yadkhulu aljanna, hatoingia peponi, man kana fi qalbihi mithqalu dharratin min kibr, yoyote yule ambaye atakuwa na kitu katika moyo wake, mithqalu dharratin, mithqal chenye uzito wa dharra wa atom, yani atom ni nani ndogo sana ambayo takriban hata haionekani, yani kama mchanga, sisimizi, chini hapo, yani ni kitu kidogo kuliko vyote. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema man kana fi qalbihi la yadkhulu aljanna man kana fi qalbihi mithqalu dharratin min kibr, hatoingia peponi yule ambaye katika moyo wake kuna kibri ndogo kama sisimizi, yani kitu kama hata haionekani, yani haina athari yote, lakini ukishakuwa na kibri ndogo kiasi hicho hutoingia peponi. Sasa tujitazame sisi tuna kibri kiasi gani? Nitakuja kuona huko mbeleni ufafanuzi zaidi wa kibri. Masahaba wakashtuka sana, kwa sababu ni karipio kali kusema kweli. Haingii peponi yule ambaye katika moyo wake Kuna chembe ndogo sana ya kiburi haingii peponi. Wakasema, qala rajul, mmoja akamwambia Rasulullah, inna ar-rajula yuhibbu an yakuna thawbuhu hasanan wa na'luhu hasana. Mmoja wetu anajipenda sana, anapenda kuvaa nguo nzuri, anapenda kuvaa viatu vizuri, yani yeye ni mtu wa fashion. Kichote kizuri anachokiona anakwenda kukinunua. Kwa hiyo akazungumzia upande wa mavazi, lakini unaweza ukachukua kiasan kipimo kwa upande zote nyingine. Anapenda kula chakula kizuri, anapenda kutembea na gari nzuri, anapenda kufanya kwenda maeneo mazuri, anapenda, chukulia yote ni kipimo kimoja. Huyu mtu anaingia katika huyu ambaye ana chembe chembe ya kibri katika moyo wake. Qala Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, inna Allaha jamilun yuhibbu jamal, Mwenyezi Mungu ni mzuri, anapenda vitu vizuri. Alkibru, kiburi ninachokizungumzia hapa, batrul haq, ni mtu kukataa haki baada ya kuwa imemwijia, akaikataa, akaikandamiza, akaizuia, hajaipokea, haisikilizi kwa sababu anazozijua yeye. Batrul haq, kukataa haki. Wa ghamtu nas, na kuwadharau watu. Sifa mbili za kibri hizo muhimu sana: kukataa haki, wa ghamtu nas, na kuwadharau watu. Imam Nawawi alipokuwa na tafsiri batrul haq akasema, fahuwa daf'uhu wa inkaruhu tarafuan wa tajabburan. Kuikataa haki ni kuizuia, kuifunika, kuikandamiza, kuikataa kwa ajili tu ya kujinyanyua, kujiona kwamba haki imetoka kwa nani, nani yule anayezungumza hiyo haki, kwa nini nisiseme mimi hiyo haki, aseme fulani? Ndio Imam Nawawi anakusudia hivyo, tarafuan wa tajabburan, mtu kujinyanyua na kujifanya yeye ni jabbar, yani ndio super power. Aina hii ya watu wapo miongoni mwetu. Kuna mtu mwingine anaona kabisa hii ni haki, unamueleza kabisa, anaona kabisa hii ni haki, lakini akisema akubali haki, anaona kama amekunyanyua wewe daraja. Kwa nini amekataa haki? Tarafuan wa tajabburan, kama anavyosema Imam Nawawi, kuona kwamba mimi ni ahaku kuisema hii haki kuliko huyu anayezungumza. Hii haki imetoka kwa nani? Imezungumzwa na nani? Sasa mtu ambaye anaipima haki kwa kipimo cha anayezungumza haki ile na akaamua kuikubali au kuikataa kwa sababu ya mtu aliyezungumza, huyu ni mutakabbir, ana chembe chembe za kibri katika nafsi yake. Tuko pamoja Waislamu? Naweza kwenda mimi nikazungumza na mtu, ninachokizungumza kisipokelewe. Akaja mtu mwingine mwenye nafasi ya kijamii na vipimo vyetu vya kidunia akazungumza the same ambacho mimi nimekizungumza, na yule asikiza, unaona bwana, mashaallah, barakallahu fik bwana, haya ndio mawazo tunayataka sisi shekhe, maoni mazuri sana haya. Lakini ametoka kumtimua mtu mwingine huko, ameleta mawazo yale yale. Kwa nini? Ameipima haki kwa kuwapima watu wanaileta ile haki mbele yake. Hii ni kibri, na hii ipo katika jamii yetu, imeenea kila sehemu, maofisini. Kwa wale wanaofanya kazi maofisini wanajua, anaikataa haki, anaikandamiza haki, anaikanyaga haki. Kwa nini? Kwa sababu ana kibri ndani ya nafsi yake, ana chembechembe za kibri. Haki haipimwi kwa watu, haki inapimwa kwa ukweli uliomo ndani yake. Kwa hiyo ikija haki mbele yako halafu ukaacha kuipokea kwa sababu ya anayoileta na anayoizungumza na anayomhusu, uelewe kwamba wewe umefanya nini? Umefanya kibri. Na hii ni sifa inaanzia kwa mtu mmoja mmoja mpaka inakuja kuwa ni sifa ya nchi ya maeneo tofauti tofauti, kama tutakuja kuona huko mbele kama muda utaturuhusu. Kwa sifa ya kwanza ya kibri kama ilivyofafanuliwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwanza kibri si mtu kupenda usafi. Kibri si mtu kujipenda, sio utanashati ni kibri, la. Na kuna watu wengine wanakosea kuhukumu watu. Wewe maisha yako inawezekana mashallah umeamua kuona maisha ya kidarweshi, sawa? Umeipiga teke dunia, umeipa talaka dunia, yaani unaweza kuwa na kanzu mbili, kanzu tatu tu, dunia nini tunapita tu hapo. Lakini kuna mwingine kila nguo ikitoka nataka ipate, kila t-shirt ikitoka nataka awe nayo, kila aina ya koti likitoka nataka avae.
Sasa wewe usije ukakaa pembeni ukasema jamaa ana kibri kweli kweli huyu, utakuwa umekosea shekhe. Inna Allaha jamilun yuhibbul jamal, Mwenyezi Mungu mzuri anapenda vitu vizuri. Gari ikitoka nauza, nanunua gari ile. Lakini mbona kauza ile gari yake zilikuwa nzuri tu, sasa ameuza amenunua nyingine. Watu bwana wanapona kibri hawa watu hao. Sio kweli, wewe ndio hujaelewa shekhe. Anapenda fashion, anapenda vitu vizuri, hajaiba. Kibaya akiwaringia watu wengine, akiwadharau watu wengine, hapo ihtiqari nas, sifa ya pili, hiyo ndio mbaya. Lakini hajamdharau mtu, anapenda tu awe na vitu vizuri, ale vizuri, avae vizuri, afanye vitu vizuri. Huna sababu ya kumuita huyu mtu ana kibri, utakuwa umekosea. Kwa Mtume amefafanua sallallahu alaihi wasallam kipengele cha kwanza cha maswahaba kwamba kibri dhambi kubwa kabisa, hili jambo haihusiani nalo. Lakini mambo mawili, batrul haq, kuikataa haki. Tumefafanua sasa hivi nini maana kukataa haki. Wa ghamti nas, ya pili kuwadharau watu, kuwaweka watu katika daraja unazozijua wewe mwenyewe, ukasema huyu bora, huyu sio bora, huyu mzuri, huyu sio mzuri. Ghamti nas, kuwadharau watu kwa vigezo vyote unavyovijua wewe. Ihtiqaruhum, hii kusema kweli sio sifa anayetakiwa kuwa naye Muislamu. Kwa hiyo mtu kumdharau Muislamu mwenzake, kumdharau binadamu yote ni muharram, ni haram katika Uislamu. Sawa unamdharau kwa sababu ya rangi yake, ukamdharau kwa sababu ya kabila, ukamdharau kwa sababu ya lugha, ukamdharau kwa sababu ya utaifa, ukamdharau kwa sababu ya umbile lake jinsi lilivyo. Yote haya maeneo ukimdharau mwanadamu mwenzako una kibri ndani yako na unaingia katika chembe ya kibri ambayo ilizungumzwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba mtu mwenye chembe hiyo ya kibri hatoingia peponi. Subhanallah. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala tuondoshee hizi chembe chembe za kibri ambazo zipo katika nafsi zetu. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema bihasbi mri'in min ash-sharr, inamtosha Muislamu kuingia katika shari kubwa, an yahqira akhahu almuslim, amchukie tu ndugu yake Muislamu. Sheikh, unamchukia kwa nini? Mimi simpendi, nikimwangalia sura yake inaniudhi. Hamna kosa lolote, hamna kosa lolote, akitokezea tu hivi najisikia vibaya. Ah, Sheikh, ni kibri. Ni kibri. Huwezi ukamchukia mtu bila kuona sababu ya msingi ya kumchukia. Ukamchukia tu kwa sababu ya sura yake, jinsi alivyo na nini. Kwa hiyo unaendeshwa na matamanio yake, unajiingiza katika kibri. Tunakuwa tuna punje za kibri katika nafsi zetu tukikataa haki. Utakuwa na punje ya kibri ukiwa unakataa ushauri. Unaweza kuona kitu kidogo sana, mtu anakushauri ushauri mzuri, lakini unasema sihitaji ushauri wako. Kwa nini? Basi tu mpe mtu mwingine. Ni dalili kwamba wewe una kibri. Kwa hiyo chembe ya kibri, kukataa haki, kukataa ushauri. Chembe ya kibri ni pale unapojiona kwamba wewe ndio una uwezo mkubwa kuliko watu wengine wote, wewe ndio una haki, wengine wote wanakosea, la kwako ndilo liko sawa, ya wengine yote yamekosewa. Na saa nyingine ukalazimisha la kwako hilo watu wote walifuate, wapende wasipende. Kibri. Kwa hiyo Uislamu unahimiza watu kupata ushauri. Hapo utakuwa hujaikataa haki. Ukishapata ushauri unaweza kuukubali kama umefaa, au kukataa kama umefaa, lakini umeukubali, lakini sio kukataa moja kwa moja. Kwa hiyo kibri ni kujiona wewe katika mambo yako yote kwamba wewe ndio uko juu ya kila kitu. Fikra zangu bora kuliko za watu wengine, maamuzi yangu bora kuliko ya watu wengine, kauli yangu nzito kuliko ya watu wengine, fikra zangu ziko juu ya watu wengine, elimu yangu iko juu ya watu wengine. Hii kibri. Na hii ndio kibri iliyomtoa Iblis na akafukuzwa katika rehema ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dhambi ya kwanza kabisa kufanyika tulisema katika darasa la kwanza iliyopita, hasad na kibri. Dhambi gani? Ana khairum minhu, mimi bora kuliko huyu Adam. Kwa nini? Ubora gani? Umemuumba kwa udongo, umeniumba mimi kwa moto, mimi bora kuliko huyu. Kibri. Ameweka vigezo vyake na vipimo vyake, akajiona yeye ni bora zaidi. Kwa hiyo na sisi tukiweka vipimo vyetu kwamba mimi ni bora kuliko huyu kwa sababu ya rangi yangu, kibri. Mimi bora kuliko huyu kwa sababu ya lugha ninayozungumza, kibri.
Mimi bora kuliko huyu kwa sababu ya taifa ninalotoka, kibri. Mimi bora kuliko huyu kwa sababu ya elimu niliyoipata, kibri. Mimi bora kuliko huyu kwa sababu ya mavazi, kwa sababu ya nini, kibri. Zote ni kibri hizo ambazo zimekatazwa. Kwa hiyo tuwe makini sana ndugu zangu. Unaweza ukafanya jambo kalisi la kawaida, kumbe ndani yake kuna kibri, na chembe ya kibri kama tulivyoambiwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam haimuingizi mtu peponi. Sababu zinazopelekea kuwa na kibri ziko nyingi, lakini hizi ndio muhimu. Ya kwanza, cheo. Cheo ndugu zangu ni mtihani saa nyingine unatoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Cheo maana yake unakuwa una nafasi ya uongozi ya juu na kuna watu unawaongoza chini. Hiyo haina maana kwamba wewe ni bora kuliko wale watu. Ni Allah Subhanahu wa Ta'ala amekupa daraja hiyo ambayo unatakiwa ushukuru kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kusema alhamdulillah, Mwenyezi Mungu amenikirimu, nimekuwa ni kiongozi baina ya watu na waongoza, na kikubwa zaidi uhisi nafasi ile ni masulia. Nafasi ya uongozi katika Uislamu sio tashrif, taklif, sio utukufu, ni utumikaji, unawatumikia watu. Lakini ukikosea, ukichukulia nafasi ya uongozi kwamba wewe ni bora kuliko watu wengine, una maamuzi kuliko watu wengine, na kwa sababu una maamuzi kuliko watu wengine, basi maamuzi yako unayatoa bila kujali, hiyo unaingia katika kiburi. Sababu ya kwanza ni cheo. Watu wengi wanaingia katika kiburi kwa sababu ya vyeo walivyonavyo. Viongozi, wanasiasa, naona mtu anajisahau, kapewa cheo kidogo tu, anadhalilisha watu, anatukana watu na nini, waonekana anafanya kazi sana, anajisahau kwamba ile ni dhima, ni masulia. Anajiona bora zaidi, anajisahau. Kwa sababu gani? Cheo alichokipata kimemsahaulisha. Kwa sababu ya kwanza ni cheo, lakini sababu nyingine ni mali, utajiri. Allah akikuruzuku, akikufungulia, kila kitu chako kinakwenda vizuri, ukigusa kitu kinageuka dhahabu, biashara zinakwenda vizuri, makampuni sijui na nini. Mwisho wa siku unajiona kwamba wewe una akili kuliko watu wengine. Kumbe wewe Mwenyezi Mungu amekufungulia, sio kwa ujanja wako. Allah amekufungulia, ni mtihani vile vile. Haina maana yule anayefanya kazi kwako ni mjinga, ana daraja ya chini kuliko wewe, la hasha. Ni taskhiri ya Mwenyezi Mungu, huyu amhudumie huyu, huyu apate riziki kwa huyu, maisha yaende. Kwa hiyo mtu asiyokuwa na kibri anaelewa kabisa ile mali kapewa na Mwenyezi Mungu, na anajua kabisa Mwenyezi Mungu anaweza kumnyang'anya wakati wote. Anaelewa kabisa wale wanaofanya kazi pale wanatafuta riziki ya halali na familia zao, na hana tofauti nao katika ubinadamu na katika jambo lolote zaidi ya kipato alichonacho. Lakini ni wangapi wenye kuelewa mtazamo kama huu? Wengi wenye mali wanaona kwamba asiyekuwa na mali hana fikra, hana uwezo, mvivu, hajui kutafuta. Matokeo yake anajiweka daraja ya juu kuliko ndugu yake na kumdharau ndugu yake katika nafasi aliyokuwa nayo, na inamuingizia chembe chembe za kibri katika nafsi yake. Lakini sababu nyingine inayopelekea kibri ni rangi zetu. Mtu anaweza kujiona rangi yake yeye mweupe, akaona watu weusi ni watu ambao wamelaaniwa na Mwenyezi Mungu, ni watu ambao yani wapo katika mkia huku duniani, wameumbwa sijui wawe watumishi wawe watumwa tu. Hizo ni fikra za kikibri, sio za Kiislamu wala za kibinadamu. Au mtu mweusi akamwona mtu mweupe kwamba huyu yuko hivi, tabia yake iko hivi, akaanza kumuita majina na nini, akajiona ni bora kuliko yeye. Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia la fadlun li arabiyyin ala ajamiyyin wala abyad ala aswad illa bitaqwa, hakuna ubora kati ya Mwarabu na Mwajemi au mweupe na mweusi isipokuwa swala la uchamungu peke yake. Kwa swala hili la rangi limekuwa ni tatizo kubwa duniani katika kipindi kirefu sana, watu kudharauliana katika misingi ya rangi zao, na hii ni kibri na ni kosa kubwa sana mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sababu Mwenyezi Mungu ndo kaumba watu wote. Kwa hiyo utakapojenga katika daraja ukajiona wewe una ubora kuliko wengine kwa sababu ya rangi yako, kwamba wewe ni bora, basi uelewe una mithqala dharratin min kibr, una chembe ya kiburi katika nafsi yako. Na karipio limeshafakwa, la yadkhulul janna, hatoingia peponi mwenye chembe hiyo. Au kabila, inawezekana wote rangi yenu sawa, au weupe au weusi au njano sio, lakini ikaja ukabila sasa. Kama nyinyi ni Waafrika, nyinyi ni Watanzania, Lakini ndani kuna ukabila sasa, mnabaguana. Huyu kabila gani? Ah, shenzi tu hawa. Umeona? Wote wa Tanzania, lakini wewe unajiona kwamba kabila lako wewe bora kuliko la yule. Kibri, ihtiqari nas, kuwadharau watu haitakiwi. Sisi wote ni binadamu mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, wote ni sawa. Hizi rangi tumeumbiwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala ni kwa ajili ya kutambuana tu, si kwa ajili ya kitu kingine. Mwenyezi Mungu anasema, ya ayuhan nas, enyi watu, inna khalaqnakum min dhakarin wa untha, hakika sisi tumewaumbeni kutokana na mwanamume na mwanamke. Waja'alnakum shu'uban wa qabaila litaarafu, na tumewajalieni kuwa ni mataifa na makabila tofauti tofauti, litaarafu, ili mjuane. Huyu Mchina, huyu Mfaransa, huyu Mzungu, huyu Mwafrika, huyu si mtu wa wapi, mjuane. Tajuana na tamaduni zao na nini, basi kusha kazi. Sio mdharauliane, na mjuane. Kila mtu amsome mwenzake, amfahamu jinsi alivyo. Litaarafu, mjuane. Inna akramakum inda Allahi atqakum, ukitaka kumjua mbora miongoni mwenu ni yule mwenye kumcha Mwenyezi Mungu zaidi, huyo ndio mbora mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, bila kujali rangi yake, kabila lake, ametoka wapi. Inna Allaha alimu khabir, Mwenyezi Mungu ni mwingi wa ilmu na mwingi wa habari, mwenye kujua zaidi nani ni mbora katika viumbe wake. Kwa hiyo ndugu zangu, hii ndio kibri na sababu za kupatikana kibri tumezizungumzia. Na mwanadamu, sisi wanadamu wasahulifu, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametupa historia sio nzuri. Ametumba vizuri, Muumba Adam alayhi salam vizuri na udongo na nini, na baada ya kuumbwa tukaanza kuzaliana. Lakini katika kuzaliana kule, baadhi ya wanachuoni wanasema fikiria sana umetoka wapi. Sawa, Mwenyezi Mungu anasema hal ata ala al-insani, hivi ishamtokezea mwanadamu hinu min ad-dahr, akafikiria sana huko nyuma alikuwaje? Lam yakun shay'an madhkura, hakuwa kitu chochote cha kutajwa, hakuwepo, ilikuwa ni zero, hakuwepo mwanadamu kabisa, hayupo kabisa, hatajiki. Inna khalaqna al-insana, sisi tumemuumba mwanadamu min nutfatin amshaji, kutokana na tone la manii lililochanganywa. Tumeumba mwanadamu kutokana na tone la manii. Mimi na wewe ndugu yangu ni tone la manii, linatia kichefuchefu. Tone la manii linatia kichefuchefu, ndio mimi na wewe. Tone la manii limetoka katika sehemu ya haja ndogo ya mwanamume, imekwenda katika sehemu ya haja ya mwanamke, na tukatoka katika sehemu ya haja ya mwanamke tukaja duniani. Ndio mimi na wewe asili yetu. Kitu gani kinatupa kiburi? Hujaumbwa kwa dhahabu ukashushwa kutoka kule na malaika ukaletwa mgongo katika mgongo wa ardhi, la, tone la manii chafu kabisa. Ndio mimi na wewe. Lakini ukishakuwa umekuwa mtu mzima na cheo na mali na nafasi, sijui na elimu, sijui na nini, unajiona wewe sio tone la manii, unajiona wewe mtu bora zaidi, unanata katika ardhi, lakini hujui historia yako unatoka wapi. Mwenyezi Mungu anakukumbusha haukuwa unatajika hata siku moja. Tukakuumba wewe kutokana na tone la manii lililochanganywa. Nabtalihi, tunampa mtihani. Mwenyezi Mungu anasema nabtalihi, tunakupa mtihani. Tumekuumba kutokana na tone la manii, tukupe mtihani. Faja'alnahu samian basira, tukakufanya wewe unasikia na leo unaona na kila kitu, lakini asili yako ni tone la manii. Hakuna binadamu ambaye hajatoka katika tone la manii, labda Adam alayhi salam. Wote tumetoka katika njia hiyo, njia dhalili kabisa, ambaye mara nyingi mtu akifikiria atajiona si lolote si chochote mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na Mwenyezi Mungu anatukumbusha katika Qur'an. Ndugu zangu, hadithi ya Abi Huraira radhiyallahu anhu anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, thalathatun la yukallimuhum Allah yawm al-qiyamah, watu wa aina tatu Mwenyezi Mungu hatazungumza nao siku ya Kiyama, wala yuzakihim, wala Mwenyezi Mungu hatawatakasa, wala yanzuru ilayhim, wala Mwenyezi Mungu hatawaangalia watu hao. Makaripio makali sana. Wala hum adhabun alim, sio tu hivyo, watakuwa na adhabu yenye kuumiza. Mambo manne. Wa kwanza, shaikhun zani, mtu mzima mzinifu. Kwa nini Mtume akasema mzee mzinifu? Kwa sababu Mzee hatarajiwi kuingia katika mambo ya zina. Kashapitia ujana, akafanya vitu vingi, ana uzoefu. Sasa hivi ni wakati wa kutubia, kushinda msikitini, kusoma Qur'ani, kuangalia madhambi yake. Sasa huyu mzee mpaka anafikia miaka hii bado anatafuta visichana, mzinifu. Huyu mambo manne haya kwa Mwenyezi Mungu: hatamsemesha, hatomtakasa, hatomwangalia, na atakuwa na adhabu yenye kuuma. Wa malikun kadhab. Wa pili, kiongozi muongo. Subhanallah. Wale wenye nafasi za uongozi kama kina sisi hii ni mtihani kusema kweli. Lakini hapa amesema kiongozi muongo. Wewe ni kiongozi lakini muongo, unadanganya. Unaweza kuwa unawadanganya raia wako, unadanganya watu wengine. Almuhimu kadhab, muongo. Hutoangaliwa na Mwenyezi Mungu, hutotakaswa na Mwenyezi Mungu, na utakuwa na adhabu yenye kuumiza. Ya tatu ambaye inahusiana na mada yetu, wa ailun mustakbir, maskini mwenye kibri. Kikawaida maskini hatakiwi kuwa na kibri. Mwenyezi Mungu kishampa mtihani wa umaskini. Sasa maskini lakini bado anajiona yeye ni bora kuliko watu wengine wote. Sasa huyu ana dhambi ya kibri, lakini ana dhambi hii ya hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, hatosemeshwa, hatoangaliwa, hatotakaswa, na atakuwa na adhabu yenye kuumiza. Sasa ukiwa kipato chako ni cha duni, hebu jitahidi usiwe na kibri, kwa sababu adhabu yako itakuwa kubwa zaidi ya mtu tajiri mwenye kibri, kwa sababu mali yake inamfanya ajione kwamba ana kibri, yani inamshawishi, inamghuru, kwa sababu anahudumiwa na watu na nini na vitu kama hivyo. Sasa wewe maskini ya Mungu, chakula chako cha shida, sehemu unailala haina uhakika, maisha ya dhiki, alafu unajiingiza kwenye kibri tena cha kudharau watu wengine na kupinga haki, adhabu inakuwa kubwa zaidi mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Aina za kibri ziko aina takriban tatu. Ya kwanza ni kumfanyia kibri Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hii inamtoa mtu katika Uislamu moja kwa moja. Kumfanyia kibri Mwenyezi Mungu. Swali mimi si swali bwana. Kwa nini? Sio ni faida ya kuswali. Namswalia nani? Kibri kwa Mwenyezi Mungu moja kwa moja. Shekhe, muogope Mwenyezi Mungu. Hamna chochote, hamna cha Mungu wala cha nini. Ukiwa Muislamu, hiyo ni ilhad, kibri na kutoa katika Uislamu kama ilivyomtoa Firaun na watu wengine ambao walimkanusha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Muombe Mwenyezi Mungu bwana, sina shida kumuomba. Kibri kubwa inakutoa katika Uislamu. Na Mwenyezi Mungu anasema, waqala rabbukum ud'uni astajib lakum, Mola wenu anasema niombeni mimi nitawajibu mkiniomba. Innal ladhina yastakbiruna an ibadati, ama wale ambao wanakuwa na kibri ya kuniomba mimi, sayadkhuluna jahannama dakhirin, wataingia katika moto wa jahannam wakiwa ni madhalili. Kuna watu hawamwombi Mwenyezi Mungu kwa sababu ya kibri tu. Sasa mimi ninyanyue mikono hivi, anipe anipe, asiponipa basi. Hiyo ni kibri inakupelekea katika kukataa kumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hii ni aina ya kwanza ya kibri ambayo sio nzuri. Aina ya pili ya kibri ni kumfanyia kibri Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume amefariki, kumfanyia kibri ni kukataa mafundisho yake. Unaletewa hadithi sahihi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hii bwana, mimi nafanya kama alivyonifundisha mababu zangu. Sheikh, hadithi sasa ya hadithi hiyo mtafanyeni nyinyi bwana, mimi na mila zangu na desturi zangu. Hii ni kibri. Kibri ya kukataa mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Siku moja Mtume sallallahu alaihi wasallam amekuta sahaba wake mmoja anakunywa kwa mkono wa kushoto. Akamwambia, kul biyaminik, tumia mkono wako wa kulia katika kula chakula. Akasema la astati, siwezi. Akamwambia walan tastati, na hutoweza. Na mkono uka paralyze pale pale. Hakuweza kutumia tena mkono wake. Kwa sababu gani? Alikataa kwa sababu ya kibri, sio kwa sababu kweli yeye ni left hand. Inaweza kuwa mtu amezaliwa yuko hivyo, ukizaliwa kama unatumia sana mkono wako wa kushoto, hiyo ni dharura, yani sheria haikulazimishi. Kuna walimu wengine wa dini wanawachapa sana watoto, naandikia kushoto, piga, andikia kulia. Sio kweli, sio sahihi. Yule kazaliwa yuko vile, ubongo wake na nini unamwamrisha mkono huu ndio unakuwa na nguvu. Kwa hiyo mwachie afanye vile, kwa sababu ni maumbile jinsi yalivyo. Ukimlazimisha sana kwamba hii sio sunna na huku unakuwa wewe ndio unakhalifu sunna. Yaani ni maumbile jinsi yalivyo. Sasa huyu hakuwa left hand, alikuwa ni mtu ambaye anatumia mkono wa kulia, lakini akaona Mtume ananiambia niinue mkono wa kulia, siwezi. Basi hutoweza. Na kweli akawa hivyo. Kwa hiyo Miongoni mwa kibri ni kukataa mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mafundisho ya Mtume yako mengi sana. Saa ingine tunayakataa wazi wazi. Kwa sababu gani? Basi tu yanapingana na navyoona mimi. Hiyo ni kibri ya kumpinga Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini aina ya tatu ya kibri ndio tunaizungumzia, ni kibri ya kukataa haki na kuwadharau watu. Kibri ya kukataa haki na kuwadharau watu ni kibri ambayo inajitokeza kwa mtu katika mujtama. Ndugu zangu, kibri ni maradhi mabaya, ni maradhi ya nafsi. Mtu mwenye kibri mara nyingi anajiona kwamba yeye vitu vyote vizuri vilivyoko duniani ni vya kwake, sio vya watu wengine. Inampelekea sasa kwenye ile hasad tulizozungumza wakati uliopita. Kauli ambazo zinatakiwa kusikilizwa ni kauli zinazotoka kwake, sio kwa mtu mwingine. Haya ni maradhi mabaya sana, maradhi ya nafsi, yanamdanganya mtu na kumjengea hoja kwamba yeye ndio mwenye uwezo zaidi ya watu wengine. Katika zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam kuna watu walikataa kuingia katika Uislamu kwa sababu ya kibri, kwa sababu waliomkubali Mtume sallallahu alaihi wasallam, watu wa mwanzo kabisa walikuwa ni watu maskini, kina Bilal, kina Suhaib Rumi, kina Salman al-Farisi, watumwa, watu yani mjini pale hawana majina makubwa, lakini wameingia katika Uislamu na wakawa wako pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam katika sehemu zake zote. Katika mila na desturi za Waarabu wakati ule ni kwamba watu wa kariba fulani, wa hadhi fulani, hawawezi kukaa na watu wa aina fulani. Sasa wakampa sharti Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba wewe Muhammad, unataka tusikilize dawa yako unachokisema? Ndio. Sasa basi sisi tuko tayari, lakini tunaomba kwanza uwafukuze hao watumwa hao, yaani tusikae nao pamoja, tunataka tukae peke yetu. Mtume alikuwa daia, akaona hii fursa nitafutie siku yao nikae nao na nini. Yaani kabla hajatoa maamuzi, Jibril alayhi salam anakuja na aya. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, wala tatrudi alladhina yad'una rabbahum bilghadati wal ashi, wala usijaribu kuwafukuza wale ambao wanamuomba Mola wao mchana na usiku, yuriduna wajhahu, wanataka radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ma alaika min hisabihim min shay, wewe humiliki chochote katika hesabu zao. Wama min hisabika alaihim min shay, wala humiliki hesabu yao juu yao kitu chochote. Fatatruduhum, ukiwatufukuza watu hao, fatakuna min adh-dhalimin, utakuwa ni miongoni mwa watu waliofanya dhulma. Haya maneno anaambiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Jibril ametumwa kuja kumwambia fikra walizozitoa hawa jamaa ni za kibri, za kudharau watu, kwamba sisi hatuwezi kukaa, watoke hao, tutakusikiliza, tukiona mawaidha yako mazuri tutakuwa Waislamu. Na lilikuwa lengo la Mtume sallallahu alaihi wasallam, vigogo wa Quraysh wasilimu, apate nguvu. Kina Bilal maskini ya Mungu hawana nguvu mjini pale, watumwa na nini, hawana influence, hawana connections, hawana nini, hawana mali. Lakini ukipata watu ambao wana makabila makubwa, akiingia yeye anaingiza na watu wake wote. Kweki dawa ilikuwa kuwapata wale ni muhimu sana, lakini walitanguliza kibri, kuwadharau watu wengine. Allah akateremsha Qur'an kwamba usiwafukuze hao, ukiwafukuza utakuwa umefanya dhulma. Anaambiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, hawa wanaomba dua usiku na mchana, wanatafuta radhi za Allah subhanahu wa ta'ala. Aya hii inatufundisha ndugu zangu kwamba usiwahukumu watu kwa madhari yao jinsi walivyo. Huwezi kujua mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wana uzito kiasi gani. Na hii inatufundisha vile vile kutowabagua watu ambao tunawahisi sisi ni maskini. Unawacha saa nyingine ndugu zako kabisa wanasaba basi maskini tu. Sasa bana, ilikuwa haraka haraka sana. Hamna cha haraka haraka wala nini, kibri. Atakuja kuharibu harusi, atakuja kubomu watu hela. Tuko hivyo. Ukimhukumu mtu kwa sura yake, kwa vigezo ulivyokuwa navyo wewe, ukamwona kwamba ni wa chini zaidi yako wewe, hiyo ni moja kwa moja ni dhara ya kibri, ni chembe chembe ya kibri ambayo haitokuingiza peponi kamwe. Huu ni mtihani mkubwa sana ambao unatukabili wote sisi. Tunavyo vitu kama hivyo katika nafsi zetu, tunazo dharau za aina hiyo. Siku moja Abu Dharr al-Ghifari, mmoja katika masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam wakubwa kabisa, riwaya ziko nyingi, amepishana kidogo na Bilal.
Watu binadamu wanapishana, hiyo masahaba sio malaika, kupishana kidogo. Akamwambia, akamkashifu kwa rangi yake, ya Ibnu Sauda, ewe mtoto wa mama mweusi. Yale maneno yakamchoma sana Bilal. Sasa yule ndugu yake katika Uislamu akaenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia Abu Dharr, innaka mru'un fika jahiliya, wewe ni mtu ambaye una tabia za kijinga. Jahilia kwa Kiswahili nisema ni ushenzi. Una tabia za kishenzi. Unamtukaniaje mtu asili yake? Unamtukaniaje mtu mama yake na asili yake? Abu Dharr akajiangusha chini, akamwambia Bilal, naomba kiatu chako hicho kanyaga katika sura yangu hii, ndio niweze kuridhika kwamba nimesamehewa na umenisamehe. Bilal akasema siwezi kukanyaga uso unamsujudia Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sasa dunia leo imejaa kibri ya aina hii maeneo mengi sana. Tumeona ubaguzi wa rangi ulikuwa South Africa umemalizika, bado unaendelea, ni kwa sababu ya rangi za watu. Tumeona Marekani hali ilikuwa mbaya, ni kwa sababu ya rangi za watu. Tunaona leo Palestine na jinsi wanavyouawa na Wayahudi ni kwa sababu ya kabila za watu. Hawa wanajiona bora kuliko wale wengine. Yote madhara yote, umwagaji wa damu wote huu umesababishwa na kibri, ihtiqari nas, mtu kuwadharau watu wengine. Ndugu zangu, inawezekana sisi humu ndani tuna vijana wa kazi, mabinti wa kazi, tunaishi nao vipi? Je, tunakula nao pamoja? Allahu a'lam. Lakini unaweza kukuta binti ya kazi huambiwi lazima ukae naye kwenye meza moja nini, sio lazima, lakini awe katika kile unachokula wewe na yeye ale kile kile ambacho unakila wewe, hata katika sehemu yake nyingine, ukatambua ubinadamu wake kwamba huyu naye ni binadamu kama mimi, ni mtoto aliozaliwa, alipita katika tumbo la mama yake miezi 9 akazaliwa, akakua, alikuwa anatamani kuwa na maisha labda mazuri, Allah hakumjalia, amemjalia kuwa yupo katika mikono yangu, ni msaidizi wangu, ni mtreat vizuri, niishi naye vizuri. Lakini leo katika majumba yetu mengi hilo jambo halipo, bali anaonekana kijana wa kazi au msichana wa kazi ni kama mwanadamu mwingine ametoka sayari nyingine, damu yake sio kama damu zetu, fikra zake kama sio fikra zetu. Haya ni makosa makubwa sana, ni dhulma, na dhulma hii Mwenyezi Mungu haiachii. Lazima anakulipizia kisasi hapa hapa duniani kabla kesho akhera. Mtu yote mwenye kibri, fuatilia maisha yake, Allah anakuja kumdhalilisha sana. Kama ni cheo ataangushwa, kama ni mali itaondoka sababu ya kibri, kama ni sifa itaharibika, baraka itaondoka katika maisha yake. Kwa sababu gani? Ameingia katika sehemu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kibri inatupelekea hapa. Barakallahu fikum wa jazakumullahu khairan.